Lakini wanafunzi wa kisufi wanakuwa na heshima na adabu.
Nyinyi mna akili ndogo sana na akili yenu ni fupi kama vile kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Wewe hivi wewe unafikiria kwamba uganga sasa ndio ushirikina? Au kwa akili yako inavyokutuma kwamba uganga ni haramu? Nani kasema uganga ni haramu? Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we.
Lakini wanafunzi wa kisufi wanakuwa na heshima na adabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, haya ni majawabu kwa ufupi kwa kijana asiyekuwa na hoja, kijana muoga, wahabi mkubwa, mkufurishaji, Bwana Haji Upepo, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, kutokamana na maneno yake ambayo ameyazungumza siku za karibuni, akiwashambulia kama kawaida yake Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun, ambao yeye anawaita mawahabi, na maelezo yake ameyatoa kwa kupandia kwenye maneno ya mmoja katika Ansari Sunna ajulikanaye kama Arifu Nahdi. Kuna maneno ameyazungumza pale, akaonesha kwamba vijana wao wa Kianswari wanafunzi wao hawana adabu.
Nimeona clip moja ya mmoja katika mashekhe wa Kiwahabi akiwalaumu wanafunzi wao. Huyu shekhe anaitwa Arif Nahdi, anawalaumu wanafunzi, lakini pia akasema kwamba chanzo cha hayo huenda ikawa ni walimu. Anawalaumu kwenye jambo la utovu wa adabu.
Katika mzunguko wangu mimi nchi hii au nje ya nchi hii, tunakuta vijana wa sunna wanakosa akhlaq.
Akajitokeza huyu mkufurishaji mkubwa asiyekuwa na adabu, akapandia kwenye maneno hayo, akawaingiza na masalafi juu ya maneno hayo ya Arifu Nahdi, na pia akachomeka ndani maneno ya Sheikh Muhammad Mafuta hafidhahu Allahu ta'ala.
Lakini si yeye peke yake. Nimesikia clip nyingine ya Muhammad Mafuta anasema hivyo hivyo.
Vijana wanatukana huko kwenye mitandao, mashehe kadha, mashehe hivi na vile, msende kusoma kwa sababu hao si maulama, si hivi na vile.
Subhanallah. Kwanza kabisa sisi masalafi ahlus sunnati wal jamaa hatuna mafungamano na Ansari Sunna, na sisi kutokuwa na mafungamano na wao si kwa sababu ya jina, kwamba labda kwa sababu wao wanajiita Ansari Sunna, si kwa sababu ya jina. Jina si kitu chenye kuzingatiwa katika dini yetu. Yani jina si kitu ambacho kinamfanya mtu azingatiwe kwamba ni mtu wa haki. La, Ansari Sunna ni jina zuri ambalo kwamba lina maana ya watu wenye kunusuru sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sisi hatuna mafungamano na wao kwa kuwazingatia kwamba wao Ansari Sunna ni watu ambao wamekwenda kinyume na misingi ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kwa sababu ni watu wamekwenda kinyume na misingi ya ahli sunnati wal jamaa, ndiyo maana tunawazingatia kwamba wao si watu wa haki, hawapo katika njia ya sawa sawa. Ansari Sunna itabakia tu wanajiita jina zuri Ansari Sunna, Ansari Sunna, lakini matendo yao kihakika yanakwenda kinyume na jina hilo. Kwa hiyo kutokuwa na mafungamano na wao si kwa sababu ya jina, bali ni kwa sababu ya uhakika na uhalisia wao kwamba ni watu ambao wamevunja misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na msingi waliovunja Ansari Sunna ni msingi madhubuti kabisa wa kuwaheshimu maulamaa wa haki, kuwaheshimu na kuwatukuza maulamaa wa Ahlus Sunna. Huo ni msingi katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, na msingi huu Ansari Sunna wameuvunja pale walipojitokeza wakasimama kidete kuwatukana maulamaa wa Ahlus Sunnati wal Jamaa kama vile al-Imam Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala, wakamtukana wakamnasibishia bid'a kiasi cha kumnasibishia kundi mwana wa chuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, na wakasema urongo katika hilo, wakawasingizia maulama. Pia wakamtukana al-Imam Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, wakamtukana al-Imam Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo sisi hatuna mafungamano na Ansari Sunna, hatuyasemi haya kwamba tuna mafungamano na wao, abadan, hatuna mafungamano na wao kwa sababu tayari wako nje ya misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Lakini sisi tunazungumza na kuweka wazi ukweli na talbis ambayo anaifanya huyu kijana jahil Haji Upepo. Maneno yake yanaashiria kuwakusanya wale wote ambao anawaita mawahabi kwamba ni watu ambao hawana adabu, na kwa sababu ndani ya maelezo yake pia amechomeka sauti ya shekhe wetu Muhammad Mafuta hafidhahullahu ta'ala. Ndiyo maana tumejitokeza kujibu na kuweka wazi. Huyu kijana akazungumza akadai kwamba mawahabi si watu wa sunna. Tumwambia kwamba kwa hakika wewe ni mtu ambaye una matatizo, inaonekana kabisa una matatizo, akili yako huenda ikawa haiko sawasawa. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mimi nishakujibu katika maelezo yako mengi uliyoyazungumza, nilishakujibu na nikakuonesha kwamba hawa unaowaita mawahabi, hawa masalafi, hawa ndio ahlus sunnati wal jamaa, na nikakuwekea ushahidi katika hilo baada ya wewe kuzungumza na kuwatia dosari na ukabainisha kwamba wana itikadi mbovu hao mawahabi, ukabainisha. Mimi nikaja nikakuonesha kwamba hiyo unayosema kwamba ni itikadi mbovu, mbona ndio itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa? Nikakuwekea na nikakuonesha na nikakutolea ushahidi. Hiyo unayodai kwamba ni itikadi mbovu, mbona ndiyo itikadi aliyoisomesha al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah, na kabla yake nikakuwekea ushahidi, na wallahi wa billahi ukaingia mitini, hukujitokeza kujibu. Sasa unapojitokeza leo ukasema kwamba mawahabi masalafi sio watu wa sunna,
Akisema watu wa sunna si kwamba ni watu wa sunna kweli, hapo anakusudia mawahabi na wala si watu wa sunna mawahabi, lakini basi tu ndo maneno ya kujipamba pamba kwao.
bila shaka akili yako itakuwa haiko sawa sawa, wallahi itakuwa haiko sawa sawa. Unasemaje kwamba mawahabi sio watu wa sunna hali ya kuwa tumekutolea hoja na ukashindwa kuzijibu? Unasemaje kwamba mawahabi sio watu wa sunna hali ya kuwa itikadi uliyodai kwamba ni itikadi ya kiwahabi ambao ukasema ni sawa na itikadi ya Kiyahudi, tumekuonesha kwamba hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunna, ndio itikadi ya Mtume na masahaba kwa ushahidi wa maneno na mafunzo ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, na wewe umeshindwa kuja kujibu, umeingia mitini ukajifanya hukuona tuliyoyasema. Ama kweli amesema kweli al-Imamu Shafi'i rahimahullah, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar lam ya'ti alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa. Lao kama mtu akiingia kwenye usufi asubuhi haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ashakuwa mpumbavu. Na hizi zote ni dalili za kwamba huu ni ujinga na upumbavu unaoufanya. Kujibu hoja umeshindwa kuja kujibu, lakini bado unaendelea kusema kwamba mawahabi sio watu wa sunna. Sasa una tofauti gani na manasara wa Kristo ambao wanasema kwamba Uislamu ni dini ya mashetani, Uislamu sio dini ya sawa, hali ya kuwa hawana uwezo wa kupambana wala hawana uwezo wa kujibu hoja za Waislamu. Kwa hakika una matatizo wewe kijana, una matatizo makubwa kabisa. Tayib, madai yako ya kuonesha kwamba masalafi au wanafunzi wa kisalafi kwamba hawana adabu, eti kwa sababu umesikia maneno ya Sheikh Muhammad Mafuta hafidhahullahu ta'ala Akizungumza kwamba kuna kijana ambaye tumemsomesha, kisha baada ya hapo anatutolea maneno mabaya, kwa ni kijana ambaye amepetuka mipaka, labda anatoa maneno mabaya, anawatukana.
Nimesikia clip nyingine ya Muhammad Mafuta anasema hivyo hivyo, sisi tumewalea vijana lakini wameondoka sasa hivi wanatutolea maneno mabaya, wanatukosea adabu na tumewafundisha. Analalamika Muhammad Mafuta.
Hayo madai yako bila shaka ni madai ambayo umeyatoa kwa sababu ya msukumo wa chuki na wala hujatoa madai hayo kwa mujibu wa misingi ya kielimu. Tumeelewana? Yaani umejalia kwamba akijitokeza mwanafunzi akafanya makosa, ima akamtukana shekhe wake, haya ni makosa, ni madhambi haya, kwamba hilo atakuwa amefundishwa na nani? Na shekhe wake. Na ni sawa na kusema kwamba ukimuona mtoto ana tabia ya kutukana, labda anatukana watu, basi wazazi wake ndio waliomfundisha tabia hiyo. Sasa je, ni kweli ni sawasawa kutoa hoja hiyo? Ni sawasawa maneno hayo? Ni sawasawa maelezo hayo kwamba akionekana mtoto ana tabia mbaya mathalan, akionekana mtoto ana tabia mbaya, basi hiyo ni dalili ya kwamba wazazi wake nao wana tabia chafu. Kweli? Akionekana mwanafunzi amepetuka mipaka, akawa labda anatoa maneno mabaya, hiyo ni dalili ya kwamba mashehe zake nao wana tabia chafu. Ndio hivyo? Ni hoja ya sawasawa kweli? Si hoja ya sawasawa bwana. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Nabii Nuh alayhi salam, mwanawe mtoto wake alipokuwa yuko na tabia mbaya, aliposhindwa kumtii baba yake nabii, akawa pamoja na watu waovu, ni dalili ya kwamba Nabii Nuh alayhi salam alikuwa ni mtu muovu, sio? Tabia ile amefundishwa na babake. Unataka kutuambia maelezo hayo kwamba hii basi anatakiwa alaumiwe Nabii Nuh alayhi salam, kwa nini mwanaye hakuwa na utii kwake, badala yake akawa pamoja na watu waovu. Kwa hiyo unawafundisha watu kwamba basi wanatakiwa waje wamlaumu Nabii Nuh alayhi salam. Bila shaka una matatizo ya ufahamu wewe kijana, na hayo yote ni kwa sababu ya msukumo wa chuki, lakini si kwa sababu ya msingi wa kielimu. Umeyasahau maneno umeyasahau maneno ya wanachuoni, umeyasahau maneno ya mshairi yanayosema ghairi jana wa ana almu'adhabu fikum fakaannani sababatul mutanaddimi. Umeyasahau maneno haya, asiyekuwa mimi ndiye aliyefanya makosa, lakini nakuja kuadhibiwa mimi, kana kwamba mimi ni kidole cha mwenye majuto. Yani wewe unawatia dosari na kuwatukana mashekhe waalimu wa da'wa salafia eti kwa sababu ya makosa ya mwanafunzi, kwamba kuna mwanafunzi ambaye amesomeshwa na mashekhe wa kisalafi, lakini baadaye huyu kijana ameonekana anatoa matusi labda au anatukana. Ndio sawa sawa. Kwa hiyo ni sahihi tukajitokeza sisi tuwatukane mashekhe wote wa kisufi tutakapomuona sufi mmoja ana mdomo mchafu anatukana watu, sio tuseme kwamba huyu haya amefundishwa na mashekhe zake, amefundishwa na masufi mashekhe zake, itakuwa ni sawa? Basi kama ni hivyo, mbona hukuja kujibu? Basi tulikuletea maneno, tulikusikilizisha maneno ya sufi mwenzio, maneno machafu na mabaya, machafu kweli kweli kupindukia, alipokuwa akitukana.
Nyinyi mna akili ndogo sana na akili yenu ni fupi kama vile kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Wewe hivi wewe unafikiria kwamba uganga sasa ndio ushirikina? Au kwa akili yako inavyokutuma kwamba uganga ni haramu? Nani kasema uganga ni haramu? Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Yaani nyinyi bana, nyinyi mna mambo ya ovyo sana nyinyi. Watu wakienda kwa heshima na nidhamu hamuelewi. Nyinyi mnapenda mpelekwe kutokana na uhuni wenu namna ulivyo. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Wewe Tulia we kenge wewe, we kenge wewe, we kenge wewe. Hayo makosa makosa ndio nini sasa? Kwani nani asiokuwa na makosa humu? Nani? Nani ambaye hana makosa? Wewe unazungumza maneno gani kama umekatika kichwa fara wewe? Fara wewe, fara wewe. Wewe unaita maneno gani ya kishenzi hayo? Asiyokuwa na makosa ni nani? Hebu nitajie mtu mmoja tu ambaye hana makosa. Wewe vipi wewe? Kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli. Yani nimefikiri kama wewe una akili timamu, kumbe ndo punga kabisa we, ndo punga kabisa we, ndo punga kabisa we. Hivi unakuja kuleta maneno gani? Sasa mwambie sasa huyo bwana wenu aweke kule mjadala. Kenge, kenge, kenge.
Je, ni sawasawa tuje tuseme sisi kwamba haya maneno haya huyu amefundishwa na mashekhe zake masufi? Eh? Ni sawasawa tuseme hivyo? Allahul musta'an. Tukakutolea maneno ya mwanachuoni wenu wa kisufi, namna alivyotoa maneno matusi akidhani kwamba anamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kumbe maneno hayo pia ni matusi kwa baba yake Sheikh Muhammad ambaye ni mwana wa chuoni ambaye anamkubali. Kwenye maneno yamenukuliwa na Ibn Daud kwenye kitabu chake As-Sawa'iq war-Ru'ud fi Radd ala Ibn Saud. Sawa. Ibn Fairuz huyu sufi ametoa maneno ya kumtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na maneno haya ni matusi hata kwa baba yake ambaye ni mwanachuoni ambaye Ibn Fairuzi anamkubali. Sawa. Akatoa maneno akasema fa inni adhkuru shay'an min nashiyati min nash'ati at-taghiyati al-murtab al-muhyi man darasa min abatil Musailamata al-kadhabi, hakika mimi ninataja sehemu ya makuzi ya huyu taghiya, sawa, ambaye amekuja kuhuisha yale yaliyofutika katika batili za Musailama al-Kadhab. Ayil mansubi ila al-marhum ash-shaykh, na kusudia huyu mwenye kunasibishwa na marehemu Shekhe Mzee Abdul Wahhab rahimahullah. Wa arju annahu laysa lahu, na ninatarajia kwamba huyu Muhammad Abdul Wahhab si mtoto wa Abdul Wahhab. Sawa. Akasema huenda laalla sheikha ghafala anil waridi, huenda shekhe alisahau kusoma dua ya kumwingilia mkewe. Fasabakahu shaitanu ilaiha, shetani akamtangulia akaenda kumwingilia mkewe, ndo akazaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Haya ni matusi, ni maneno machafu mabaya kweli kweli. Lau kama mzee Abdul Wahhab angekuwa yuko hai akayasikia haya maneno, sidhani kama angeridhika. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Ibn Fairuz tabia hii chafu ya kutoa maneno machafu amefundisha na mashekhe zake, sio? Kwa mashekhe zake Ibn Fairuz pia walikuwa ndio tabia yao. Subhanallah, ujinga gani huu sasa? Sisi tunasema kwamba akijitokeza kijana salafi ambaye amesomeshwa na mashekhe wa kisalafi akakengeuka akawa na tabia si nzuri, ni yeye kijana huyo, hayo ni ya kwake yeye, na wala hawabebeshwi mzigo wake mashekhe waliomsomesha. Na hii ndio sawa sawa, kama vile ambavyo mzazi mtoto wake akipetuka mipaka, hali ya kuwa mzazi alikuwa na juhudi ya kumsomesha vizuri mtoto wake, kumlea, lakini mwanaye akaja akapetuka mipaka, mzigo huwa kwake yeye, wala hawatobebesha wazazi wake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na wala hatobeba mbebaji mzigo, sawa, mzigo wa mtu mwingine bwana. Kwa hiyo shika adabu yako wewe kijana, bwana Haji Upepo. Na mwisho na kukumbusha, umejificha, umeingia mitini, ukajifanya huyaoni tuliyoyasema. Njoo, rudi uwanjani, nenda ukatujibu, nenda ukatujibu katika yale ambayo tumeyazungumza, raddan alaika, tukikuradi na kukujibu wewe. Nenda ukajibu, usijifiche. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.